Hata kama ni mwana, hata kama sio ndugu yako. Yaani mtu yote wewe huwezi kubali, yani akiwa tu ni mtu wako karibu na unamfahamu na nini, kuna ule imani yani. Oh, inakuingia yani.
Inakuingia.
Da, kweli kawa mpewa dhamana yao ya randi 1000 pale, randi 1000.
Tap tap. Eh.
Mimi nikafikiria na mimi kule nimegewa dola 1000.
Mm.
Na hata kama ningempambania kicha wangu atoke. Sijui umenisoma vizuri, atoke tena turudi tusongeshe jahazi tujue tunaishi vipi. Ndiko mpaka nikilala sometime nakaa namfikiria mwanangu da. Kwa nipata tabu huko, nasema kwa sababu mimi mwenyewe soja mwanajeshi baridi. Wacha mezani tunapambana hivi hivi na poa. Tutaruka na kila hatua. Sijui unanielewa? Basi mimi ikabidi poa nitoke zangu hapa, kile 1000 alichonigea yule mwamba tena nikaanza anza kukivuta vuta, nikaanza sasa process za kwenda kumlipia beli mwanangu.
Mm.
Kweli nikaenda nikamlipia beli mwanangu pale Mama's Beli jela.
Mm.
Siku ya pili yake akaja akatoka. Tukaenda pale tukamlipia tena, akasema bwana msubiri ndugu yako hapa anakuja, akatoka. Yule janki mimi ikabidi nimwache kule kwa sababu tulikutana tu beach, mimi nikamtoa mwanangu Uche.
Mm.
Mimi nikamtoa mwanangu Uche.
Mm.
Nilipomtoa mwanangu Uche, habari ndio ikawa hivyo hapo, basi tukarudi tena maisha yetu ya pale pale beach tena.
Mm.
Basi tunaendelea hivyo maisha yetu ya pale, maisha yamekuwa magumu. Da!
Mm.
Mbinde majahazi naye kule, tambua kuwa majahazi hayapigiki. Si unajua zile majahazi hayapigiki.
Mm. Hayapigiki.
Mambo yakawa tight sana, yani tight kiasi kwamba sasa tafulani mpaka inafikia hatua sasa unaona do bwana hapa hii dunia, yani unamkufuru Mungu sasa.
Mm. Mm.
Unaona do kwa nini Mwenyezi Mungu basi nichukue tu yani.
Mm.
Bora unichukue tu nikapumzike, na maana hizi zahama
Ishakuwa nyingi.
zishakuwa nyingi yani unakata tamaa.
Mm.
Na huku ukizingatia na uraibu naye unachangia, uaminifu hakuna, yani tafulani tafulani, si unajua zile.
Mm.
Basi ikaenda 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 ikaenda, maisha yakawa magumu, maisha yakawa magumu mpaka mwanangu Uche nikamwambia bwana sikiliza bwana, sisi hapa tujaribu tena hii, naona kitakachotokea liwalo na liwe, basi tukifa tufe, basi baridi, tujitolee mwanga maisha yetu. Sijui umenielewa vizuri, tujitolee mwanga maisha yetu.
Mm. Maisha yetu. Mm.
Yeah. Nikamwambia mwanangu Uche, tujitolee mwanga maisha yetu kivipi? Uche akaniambia sikiliza, twende tucheze cheze kile kipande cha ile ATM pale Sadana Bay pale kwenye roundabout kuna ATM moja pale ya Barclays.
Mm. Mm. Mm.
Ile Barclays ni benki hiyo.
Barclays. Mm.
Ile ATM ya Barclays, oh, iko busy sana pale ile ATM. Huku Barclays upande kuna upande mwingine wana FNB. Zote ni ATM zao. Ziko busy sana zile ATM. Sasa sisi mawili pale tuangalie nani ambaye siku ambaye akija pale benki mwenye mpunga ambaye unajua mtu mwingine unaweza ukamwangalia tu hivi ukaona yule kabeba hela yule.
Mm.
Anaingia benki yule zile hela zile. Au siku gari zinakuja kuleta hela kwenye hizi ATM kama hivi, sisi tuje turuke nazo tu, tujitolee mwanga mwanangu maisha yetu.
Tuwe naye.
Oya, ilifikia hatua unaona hata tukipigwa risasi hadharani baridi tu. Sijui unanielewa vizuri?
Mm.
Oya, sitaki tukanyage sasa kinoma noma, yani tushajitolea, yani hata mama akisikia nimekufa huko poa, yani lipotelea mbali.
Liwalo na liwe.
Oya, mimi tunatoka pale na Uche tunakuja.
Alizoa kinyama sasa mnalipa.
Tunaona sasa potelea mbali sasa, tabu hizi zimezidi. Mateso tu, ukipata hela haikai, unakula good time miaka miwili, mitatu yote shida. Sijui unanielewa? Unakula good time miaka miwili, mitatu hiyo inakuja mbele matatizo. Sio kweli mwanangu. Twenzetu. Tukatoka zetu pale benki tumetulia kwenye ile ATM, tunaangalia angalia wanaikuja na wanaitoka. Si unajua zile mjini mjini town town kidogo.
Mm.
Tunaangalia wanaikuja wanaitoka wanaikuja wanaitoka, mara wow. Hela kule zikiwa zinawekwa wanazuiliwaga watu wasipite kile kipande, wanazuiliwa watu afu na wanatoka wale G4S ni nani ma security wale wanakuaga na hela wamezisindikiza, wanatoka wale na bunduki wale, wanazuia watu wasipite, afu linatoka briefcase ile, wanatoka wanaingia nalo kwa nyuma kule, wanafungua zile mashine, wanajaza hela zile, afu linafungwa ile. Sijui umenielewa vizuri? Sasa hela zinakuja huko, wanakuja kujaza sasa kwenye zile ATM. Pale kulikuwa kuna ATM ziko busy sana, ziko karibuni 12.
Yaani vidirisha vile kama 12 hivi. Afu vyote wanapita wanajaza jaza hela. Kaambia mwanangu Uche, sikiliza. Hapo bwana sisi tupo kama tulivyozaliwa.
Mm.
Sasa wewe unaponiambia kwamba tukaruke nao wale, uone kama hizo ni hadithi za Alinacha.
Mm.
Mwanangu, uone kama hapa ni ndoto za Alinacha, tutatoka vipi kwa wale watu kweli wameshika midude ile? Kweli tutatoka na bora hata na sisi wenyewe tungekuwa na mikwaju wewe, lakini sisi wenyewe hatuna, mwenyewe apete ya lolo.
Na mkwaju. Mm.
Au ndo akili za kiteja mwanangu unaleta? Nikamwambia sio mwanangu, ni kuchanganyikiwa, tusema pale tunatoka. Na mimi nikamwambia sikiliza, hapa sisi hatuwezi pale kutoka, tuseme ndio tukakabe au tuchukue briefcase moja kwanza pale. Hatuna hata gari ya kuweza kulibeba ile briefcase moja, tuseme tutie kwenye gari tuondoke nayo. Tutaondoka kwa mguu. Wewe yule mwanangu sasa akawa mbishi, anataka tufanye vitu ambavyo mimi mwenyewe naona sio, yani haviwezi kufanyika. Hatuna vitendea kazi. Hatuwezi kuruka na watu wana bunduki afu wewe una kisu. Sio, unanielewa? Huwezi kuruka na mtu wewe ana bunduki wewe una kisu. Huwezi kufanya vitu kama hivyo. Nikamwambia mwanangu bwana hapa tuachane. Kwa mvutano mvutano ule sasa sijui na kupagawa sijui na nini yule mwanangu sijui. Nahisi naye naweza kusema na katika hali nayo ya kupagawa zaidi. Uche si ndo katoka pale mwanangu. Bwana mimi naenda kufanya, mimi nikamwambia bwana nenda kafanye peke yako, mimi naondoka. Yaani mimi nakaondoka na rudi zangu, yeye namwacha Uche bwana, kumbe Uche kazunguka nyuma ya zile ATM. Sasa wale sio huku mbele ndio wamezuiliwa watu wasipite kipande kile. Huku nyuma yule dada kaingia nyuma ya zile ATM sasa anafungua zile mashine sasa wanaweka hela. Huku ile gari lao G4S liko mbele walilowaleta kuja kujaza zile hela. Yeye kaingia kule, kuingia kule na yule mwanangu yule anasema Mungu atamsamehe jinsi kitendo alichokifanya. Akaenda kule nyuma. Alipoenda kule nyuma akazunguka, akamnyatia yule jamaa. Yule jamaa yeye yuko bize, anachukua hela kwenye briefcase anazijaza kwenye zile ATM ambapo kwa uko mbele ndio watu wanatoa hela. Yeye ipo kwa kule nyuma yani kwenye zile ATM. Anajaza hela, anatoka anaingia dirisha hili, anatoka yani madirisha hapo kama 12 mengi yani vile vidirisha vile mashine. Kweli kajaza dirisha la kwanza, la pili, la tatu. Yeye anamwangalia huko mbele ndio kuna wale wengine wameshika mitutu nini. Mimi sikutaka tena, nikaona huyu hadithi anazoleta hapa kama za Alinacha, naona kama hatutaweza kufanikiwa. Mimi nikawa nika bullshit ile tukio. Sikutaka kulifanya, nikamwambia bwana hapo haiwezekani, labda tutafute mikwaju.
Mm. Tuendelee pale alivyoingia nyuma sasa kule.
Ndio ili kazi iweze kufanyika. Kaingia sasa pale. Bwana kuingia pale nyuma kamvizia yule kichaa mwanangu, huyo akampa nondo ya kichwa tu moja tu.
Mm.
Yule jakie iko busy anataka kuweka, ikampa nondo moja ya kichwa tu. Kipande cha kipisi cha kinondo kampia cha kichwa mwanangu yule kichaa mwanangu yule akawa kafloti kule. Sijui umenisoma vizuri. Kumbe kafloti kule kamera, si unajua benki, kamera nini vitu wote watu wanao vitu vinarekodiwa, yani mambo hadharani, si unajua zile. Kaka akachukua vibunda, anachukua vibunda, anajipeki pale, anachukua vibunda, akajipeki peki baadhi ya vibunda pale, akatoka pale na mia. Sasa kutoka ile na mia pale, kumbe huko anaonekana tukio lote. Yule alipotoka vile, wale askari wameshika mitutu huku wanazuia watu wasipite pite. Walipoona tu yule mtu kule anapita, hakuwa na hakumtilia maanani kwamba huyu labda katoka huku.
Mm.
Akapita yule akawa kaenda zake.
Mm.
Baadaye sasa kumbe yule mwenye kamera wa kule ndani benki ndo anatoka kuwapa signal wale, oya huko kuna jamaa yani akaja kutoa taarifa huku mbele. Oya nyiwe mwenzenu huko yule anajaza hela kama kapigwa nondo hivi, afu na yule jamaa kama kakimbia hivi. He, watu wale wazee wale G4S wanakwenda kule nyuma wanamkuta kichaa wao tena tayari kashapasuka, yani alikala nondo ya kichwa moja tu kazima hapo hapo. Kuangalia pale, okay, wakamwangalia watu wakaingia mtaani kuanza kumtafuta. Tili Uche katoka zake duki, katoka zake duki duki duki, hajakimbilia sasa kule bichi tulipojipigilia, kaenda kujipigilia mwenyewe anakupajua yeye. Bwana, cheche ilikuwa mji mzima. Noma mwanangu, wazee machakani kote walikuja funua funua, kumbe mzee wa chai wameivuta, wameizumu ile picha, wameizumu ile picha. Oya, yani mahakamani mule ndani machakani kwetu mpaka usiku inakuja tunamulikwa na tochi namna hii.
Unajua zile tunamulikwa na tochi kuangalia noma mwanangu wewe.
Mm.
Mimi nikawa na mashaka, ugeni huu wani, mbona wazee wanapita kutuangalia angalia namna hii, kuna kitu gani?
Mm.
Sema alipofika pale kwangu yule mzee naye, kwa sababu mimi mwenyewe ninanyoa upara, kaniangalia vizuri ya. Basi sio huyu, tuondoke. Kumbe Uche kashafanya noma huko, afu noma ile la kihatari hatari, afu kajichenga zake. Kwa ile noma sasa ikawa mji mzima tena, machaka yote ya walaibu laibu wala nje wala nje kote ile ikawa tafulani wanatembelea wanaangalia, anatafutwa mwamba.
Uche.
Anatafutwa Uche. Kampa mtu kinondo huko, afu kachukua kuna ile briefcase iliyokuwa wazi, akajipigilia pigilia vibaadhi ya vibunda, afu kakimbia navyo katoka na vimita. Sijui umenisoma vizuri.
Mm.
Ikawa noma sasa, Uche anatafutwa. Uche mwanangu kumbe kaenda kajipigilia sehemu moja chini ya mti, akawa yeye anakaa zake chini ya mti usiku, ndo anashuka anakuja zake chini huku.
Mm. Mm.
Yaani usiku kutwa nzima mchana atembei. Kwa sababu ashaona tena hii noma ni ile up and down, serikali tena pasha kwa balaa, anajipigia zake juu ya mti huko anakaa zake. Akishuka tu kofia yake kaishusha paka hapa, akienda kanunua mkate wake, kanunua juisi yake 2 lita nini, kabanka, akipanda juu huko katulia siku mbili tatu, akawa anaishi maisha yale kule hivyo juu ya mti, yani maisha yale juu ya mti, yani kimya.
Mm.
Mji ukawa moto mwanangu, anatafuta ule mwamba mpaka ikapigwa picha tena. He, ndio pale nikagundua, oh, Uche kumbe alifanya noma.
Mm.
Sasa nitampatia wapi ukichaa? Kama kashindwa basi anitafute na mimi aje anikumbe na mwani na bonge la mwani. Mimi hapo na bonge la mwani mwanangu, yani natamani hata aje kama jizasi vile.
Mm.
Aje kuniokoa. Sasa nikawa namtamani sasa. Kashashinda sawa. Yuko wapi basi aje tushirikie mwanangu wewe, mbona kanitupa? Nikawa na hamu sasa nimtafute nijue alipo, kau kakimbilia wapi, ningeenda hapo alipokimbilia. Lakini nikawa sielewi, mimi napigwa na rumba sometimes yenyewe kuvuta kwa tabu mpaka sasa mwenyewe nikaanza kuwa tapeli sasa mwizi. Si unajua utapeli na mwizi, uteja tena, si unajua zile.
Mm.
Ukitumwa urudi, si unajua zile, ukiagizwa urudi, uteja nuksi. Ndo hali ilivyokuwa hivyo. Sasa na huku nikisoma picha ya mwanangu anatafutwa, nikawa natafuta mwanangu yuko wapi huyu, aje basi aokoe jahazi, mambo yashakuwa huku ta fulani yani. Huku tena nikawa bichi tena kule nishaharibu maezeni pita na mitambo miwili ya wanangu. Si unajua?
Haya, sasa tuishie hapa kwa leo kwamba napita na mitambo ya wanangu na wizi yani.
Yani uwizi tena mimi huku tena nikawa mwizi sasa, uteja tika tika, mwizi siaminiki, siaminiki.
Mm.
Balaa huku mwanangu kapotea sijui yuko wapi.
Haya basi, kwa leo tunaishia hapa. Kwa watu ambao mnatusikiliza kwenye kipindi chetu cha Maisha Ughaibuni, mnatufuatilia kwenye YouTube na pia ambao mnatufuatilia kwenye TikTok pia. Kwa leo tunaishi hapa, ambao kwa watu ambao wasiokuwa hawaja subscribe basi waweze kusubscribe, na wale ambao walikuwa kwenye TikTok pia hawajaweza kutufollow basi watufollow. Tuna story nyingi za watu ambao walipita maisha ambayo ya uraibu ya kwenda South Africa na maisha ambayo ya ujambazi, ya uuaji, ya ukatili ambao ni mkubwa sana, ambao unatufunza sisi vijana ambao wengine hatujaweza kuingia kwa tusijaribu pia.
Uaji, ukatili yani ya tusijaribu,
Kwa hiyo watu wengi muweze kujoin kwenye YouTube pia na TikTok.
tusijaribu.
Jina ni ile ambayo tunatumia kwenye TikTok na kwenye YouTube ni jina ni hilo ni Bab Seif. Kwa hiyo msisahau kusubscribe na kutufuatilia na kuchoose na kucomment kipindi chetu cha Maisha Ughaibuni. Kwa wale ambao mnatuangalia TikTok pia tulikuwa tuko live pia. Kwa hiyo mnaweza mkaweza mkapanda, mkaweza mkaongea na ndugu yetu hapa, mkamuuliza maswali ambayo mnayotaka kwa YouTube. Kwa hiyo kwa leo tunaishi hapa, msisahau kusubscribe pia channel yetu. Kwa leo tumeishi hapa kwa YouTube.